Kwa kifupi, tulikuwa tumeshatangaza kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum lenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maisha ya watu na mali hatutakuwa tayari kuelekea mwisho wa mwaka. Imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka watu wanatafuta fedha kwa njia ambazo ni haramu za kuvunja sheria kwa kuvamia, kuwapora, lakini hata kusababisha mauaji kama matukio haya ambayo wahusika wameshiriki na wamekiri kuyafanya. Jeshi la Polisi limejipanga vizuri. Tuna intelligence nzuri ambayo inafuatilia pale tunapopata taarifa, na hatuachi kuchukua hatua pale tunapoona kuna sababu ya kufanya hivyo. Niendelee kuwaonya Watanzania wasiotaka kuishi kwa kufanya kazi, wanaotaka kujipatia kipato kwa njia ambazo ni za kuvunja sheria, hawatakuwa na bahati. Wataishia mikononi mwa polisi na watakaoyapata wasimlaumu yoyote. Ni vizuri mwenye ndugu ambaye anaona ndugu yake anaishi kwa kutenda uhalifu, ni wakati sasa wa kubadilika, kwa kuwa anayetaka kuendelea na matendo hayo hatabaki salama. Tutahakikisha tunampata, tunamhoji, lakini tunawapeleka mbele ya vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini pale ambapo yeyote anajaribu kupambana na jeshi la polisi, asitegemee kwamba atatoka salama. Tuko vizuri, tumejiamini, tumejipanga, na tunachotaka kuhakikishia Watanzania wataendelea kuwa salama kuelekea mwisho wa mwaka, na inshallah Mungu akijalia tukamate mwaka 2019 tukiwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.